Karibu katika MCL Matukio leo Jumatano ya Oktoba 4, 2017. Msomaji ni mimi Aurea Simtoe. Mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari leo amefika katika ofisi za TAKUKURU kukabidhi flashi, hadi diski pamoja na nyaraka mbalimbali zenye ushahidi wa madiwani wa Arusha kununuliwa na CCM. Kwa upande mwingine, ofisa wa TAKUKURU ametoka na kuwataka waandishi wote waliopo eneo hilo kuondoka na ikiwa wanataka chochote wamfuate Nassari ofisini kwake. Siku moja baada ya Rais John Magufuli kusema kuwa hataongeza mishahara kwa wafanyakazi, chama cha ACT Wazalendo kimelitaka shirikisho la wafanyakazi nchini TUCTA kupinga msimamo huo. TUCTA imetakiwa kusimama imara kupigania haki za msingi za wafanyakazi ikiwemo ongezeko la mishahara. Katibu wa Itikadi, Mawasiliano na Uenezi wa ACT Ado Shaibu amesema chama hicho kipo tayari kushirikiana na wafanyakazi katika kupigania haki zao.
Ongezeko la mishahara ni haki ya msingi ya mfanyakazi, na kwa kuzingatia wafanyakazi wengi nchini Tanzania wanategemea mishahara, serikali haiwezi kukwepa wajibu wake wa kushughulikia ongezeko la mishahara. Kwa hiyo tunaitaka serikali mara moja itekeleze wajibu wake wa kuongeza mishahara kwa wafanyakazi kama ilivyokuwa huko nyuma. Kama inashindwa, maana yake inaonyesha waziwazi imeshindwa kutekeleza wajibu wake wa msingi. Ni kama kufeli kwa serikali, bora ikae pembeni. Jambo la pili, na hili ndiyo kubwa zaidi, kubwa kuliko hata huu wajibu tunaotaja wa serikali, vyama vya wafanyakazi. Nchi yetu ya Tanzania inayo historia ndefu sana ya mapambano ya wafanyakazi tangu kabla ya uhuru hata baada ya uhuru. Vyama vya wafanyakazi vimekuwa mstari wa mbele kupigania maslahi ya wafanyakazi daima katika historia ya nchi yetu na historia ya kokote kule duniani. Maslahi ya wafanyakazi limekuwa jambo la kupiganiwa. Kwa hiyo tunavitaka vyama vya wafanyakazi visikae kimya, vikumbuke wajibu wake wa msingi wa kimapambano.
Wakati wimbi la vifo vya kutatanisha pamoja na matukio ya utekaji watoto yakionekana kushamiri visiwani Zanzibar, jeshi la polisi limeapa kula sahani moja na mtandao mzima unaojihusisha na matukio hayo bila ya kuwa na imani hata chembe. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Hassan Nassir Ali ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na MCL Digital ofisini kwake Madema mjini Unguja kufuatia tukio la kuuawa kwa mtoto wa miezi 10 maeneo ya Fuoni Trifoni.
Tarehe 3 mwezi wa 10 saa 7 mchana huko Fuoni Trifonia, maana pale karibu na shule ya Trifonia, mtoto aitwaye Arman Hassan Mohamed alifariki dunia. Upelelezi wa awali unaonyesha kwamba aliuawa na mtu ambaye hajafahamika bado. Na kwa nini tunasema ameuawa? Kwa sababu kwanza alikuwa amewekwa nje na watu wengine, nje tu ya nyumba, mama na shughuli na kazi zake. Akiwa na muda akawa ametoweka. Ametafutwa sehemu mbalimbali mpaka vituo vya polisi, lakini kwenye saa 1:30 akaonekana katika dumu la maji kubwa la lita 60 akiwa ndani na ameshakufa. Kwa hiyo tunasema ameuawa kwa sababu pia kuna message mbili alitumiwa mama huyo kuambiwa kwamba mtoto wako atapatikana, lakini atakuwa amekuwa maiti. Lakini pia aliandikiwa message nyingine, pole kwa msiba. Jeshi la polisi mkoa huu linachunguza kwa hizi message, linachunguza mazingira na baadaye tutaweza kumpata mhusika. Mtoto huyo anaitwa Arman Hassan Mohamed tumesema, na mama mzazi anaitwa Khanima Amur Saleh ana miaka 27 huko Fuoni Trifonia.
Kabla ya tukio mimi nilikuwa sipo, lakini baada ya tukio kwenda pilika zangu kurudi, nikaja nikapata maelezo kwa mtu alikuwepo hapa karibu na wale watoto, kumhoji. Baada ya kumhoji kwa mazingira aliokuwepo pale na mtoto mazingira aliokuwa nayo, sikuamini kama yule mtoto kachukuliwa na mtu mbali wala nini. Nipo nikaanza kusachi katika madumu haya, nikaja nikagundua yumo humu. Ni mtu wa kwanza kugundua kama mtoto yumo humu.
Na katika michezo na burudani, wakati timu ya Tanzania ikijiandaa na mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Malawi utakaofanyika Jumamosi Oktoba 7, kocha wa Taifa Stars Salum Mayanga amezungumzia kuhusu mechi hiyo. Mayanga ameeleza mbinu anazotumia kutengeneza kikosi hicho cha AFCON.
Ya lengo kuu ni kufuzu mashindano ya AFCON ambayo ndio yako mbele yetu. Kwa hiyo lengo hilo linakwenda sambamba na maandalizi ambayo tunaendelea nayo. Tutacheza mechi Jumamosi dhidi ya Malawi na tunategemea mwezi wa 11 tutapata tena mechi ambayo itatuimarishia ule usahihi na uhakika wa kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Uganda mwezi wa 3 mwakani. Kwa hiyo lengo letu kuu ni kuiandaa timu kwa ajili ya mechi za kufuzu AFCON ambazo zitaendelea. Mechi ya pili tutacheza mwezi wa 3 mwakani dhidi ya Uganda. Mechi hii ya Jumamosi na mechi tutakazocheza mwezi wa 11, tunategemea kama hali itakuwa nzuri tucheze mechi mbili, zitatupa uhakika wa kupata watu wasiopungua 30. Miongoni mwao tutapata watu 22, 18 wa kuweza kucheza.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali wahi nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni.